Naam, huyu amekuwa mwanahabari wetu Zuya Walter akitueleza na kutuonyesha kiwango cha hasara ambacho kimeshuhudiwa katika jumba la Uganda House hapa jijini Nairobi, ambapo pia pana ubalozi wa Uganda. Hapo pia alikuwa akizungumza na wakili Danstan Omari ambaye afisi yake iko hapo juu, akituelezea pia namna ambavyo afisi yake iliathirika na kutoa wasiwasi wake pengine na malalamishi yake kuhusiana na usalama ambao ulistahili kuwekwa katika eneo hilo, ikizingatiwa kwamba kuna ubalozi pale ndani. Bila shaka baadaye pengine tunaweza kurudi kwake kupata.
Naam, shukran Mwanahamisi. Ni kwa kweli kuwa hali ya utulivu imeanza kushuhudiwa, ila kile ambacho tunaona ni kuwa maafisa ama wanajeshi wanazidi kushika doria baada ya hapo jana waziri wa ulinzi Aden Duale kutoa makataa ama kutoa amri hiyo kusema wanajeshi waweze kulinda nchi, ikizingatiwa kuwa yale yaliyoshuhudiwa hapo jana hayajashuhudiwa tena hapo awali. Kwa hivyo kufikia sasa tumeweza kuona wanajeshi wakilinda ikulu ya Nakuru, ikizingatiwa kuwa hapo jana tuliona baadhi ya vijana wakielekea hadi pale na kuzua rabsha na tukashuhudia ama kuona watu wawili wakiuawa na wengine zaidi ya 20 kupata majeraha tofauti ya risasi. Moja kwa moja kile ambacho tumeweza kushuhudia pia ni hasara kubwa ambayo imeshuhudiwa nyumbani kwa yule mbunge wa Molo ambaye pia ni mwenyekiti wa kamati ya fedha bungeni, Kimani Kuria. Na kando na hiyo vile vile pia eneo la Naivasha pia tukisikia kuwa kulikuwa na ile rabsha ama hasara ikishuhudiwa kwa wanao wamiliki wa maduka ama supermarket ukipenda. Lakini hapa nilipo ni katika hospitali ya rufaa ya Nakuru ambapo kufikia sasa bado kuna watu takriban watu 18 hivi ambao wanapokea matibabu katika hospitali tofauti. Hospitali hii ya rufaa ya Nakuru kuna watu 14 ambao waliletwa hapo jana kupokea matibabu. Tunaarifiwa na usimamizi wa hospitali hii kuwa kuna mmoja ambaye anapokea matibabu katika ile wadi ya ama chumba cha wagonjwa mahututi, na vile vile kuna watu watatu ambao hapo jana walifanyiwa upasuaji ikizingatiwa kuwa walikuwa na majeraha tofauti mwilini ya risasi. Vile vile pia hii leo asubuhi kuna watu wengine wanane ambao wanapokea matibabu katika wadi hapa hospitali hii ya rufaa ya Nakuru. Na vile vile pia kando na hiyo kuna hospitali nyingine, hospitali ya Mercy Mission jijini Nakuru ambapo kuna watu sita walifikishwa wakipata matibabu ya risasi. Kwa hivyo hali ilivyo hapa ni kuwa tunazidi tu kusubiri kupata taarifa zaidi kutoka kwa usimamizi wa hospitali hii kunradhi, kuhusiana na wale ambao walifikishwa hapa hapo jana, na pindi tu ambapo tutazungumza nao tutaweza pia kuingia katika wadi na kuweza kuzungumza na baadhi yao watueleze yaliyojiri hapo jana. Kwa sasa hali ya utulivu inazidi kushuhudiwa, ila maafisa wa usalama pamoja na wanajeshi wako ange ili kuhakikisha kuwa waandamanaji ambao huenda wakaweza kutokea hii leo ama hapo kesho hawajaweza kusababisha hasara yoyote, hususan kwa maeneo kama Ikulu na vile vile afisi mbalimbali hapa jijini Nakuru. Mwanahamisi.
Naam, asante sana Marian. Ni mwanahabari wetu huyo Marian Nyambura akitueleza yanayojiri huko Nakuru. Na kwa hivi sasa macho yote yako hapo katika hospitali ya rufaa ya Nakuru ambapo kama alivyotueleza ni kwamba watu 14 wako hapo wakipokea matibabu. Baadaye akipata muda ataingia ndani ya wodi hizo pengine kuweza kupata kujua hali zao.